Ni dereva wa gari inayofanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda mjini Bagamoyo. Hapa yupo katika kituo cha Makumbusho anasubiri abiria ili aweze endelea na safari yake. Lakini madereva wengi wa kituo hiki kilio chao kikubwa ni kuhusu hali ya miundombinu yake kutoridhisha, ingawa mikakati mingi imepangwa huku utekelezaji wake hakuna. Kituo hiki kimejengwa baada ya kuona kuwa magari ni mengi kuliko ukubwa wa kituo cha awali ambacho ni Mwenge, lakini kwa sasa hali ni tofauti, kwani magari ni mengi zaidi ya ukubwa wa kituo. Hali hii inaelezwa kuwa ni kutokana na jengo lililopo eneo hili kuwa kikwazo na hata kubana nafasi ya daladala zinazofika hapa, kama anavyoeleza mmoja ya dereva anayefanya safari zake kutoka Makumbusho hadi Bunju.
Anasema yuko maeneo ya Kishapu ya huduma za kibenki.
Utaratibu uliopangwa unaofuata, lakini ukataka kuona huko pengine unakuta gari inakwenda hivi, lakini kituo hakina ule kwamba mnaingia hapa na mnatokea hapa, lakini kawaida tunaingia tunatokea hivi.
Kama uko Kishapu huko maeneo ya Maswele, kwambie lipo tawi zuri kabisa na huduma makini kabisa la benki ya NMB mtaa wa Jamhuri, mkoa wa Tabora, ikiwa tayari na kusubiri kukuhudumia hasa katika msimu huu wa sikukuu.
Kawaida kuna baadhi ya gari sasa utakuja kuona unakutana nazo gari kule zinaingia pale mnapoingilia, sasa utashindwa kuelewa.
Shaka toa hata kwa wale ambao wapo barabara ya Sokoine, maeneo ya Ngarenaro, mkoa wa Arusha, lipo tawi la benki ya mkoa wa wakazi wa Moshi, mtaa wa
Alafu sasa alama zile za kwamba hii ni sehemu ya kuingilia, mzunguko wa kituo hakuna. Kwa hivi vitu tunajua tu kwamba unaingilia hapa unatokea hapa.
Itakumbukwa pia ni miezi kadhaa sasa imepita tangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kutembelea kituo hiki na hata kufanya mazungumzo na wafanyabiashara pamoja na madereva mbalimbali wa daladala katika eneo hili, huku akisema kuwa swala la ukarabati linafanyika, lakini hadi sasa hakuna chochote kile. Swali wanalojiuliza ni je, lini ukarabati utafanyika?
Changamoto ya kituo hiki, kituo chetu kidogo, gari nyingi, gari zimekuwa nyingi, kituo kidogo. Utaratibu wa kuingia na kutoka, utaratibu bado sio mzuri kwa sababu sehemu ya kutokea ni sehemu ndogo, gari zimekuwa nyingi. Kwa hiyo changamoto tunakutana nazo ni kituo kidogo kikubwa mno. Wahusika na washauri ni kuongeza kituo. Kuongeza kituo kiwe kikubwa ili gari zienee na gari zitoshe. Kilichofanya mpaka kituo kiwe kidogo ni jengo kubwa hili. Jengo ni kubwa, kituo yani nafasi kubwa imechukuliwa na jengo. Yani hizo alama ni moja wapo, yani alama zitapatikana kituo kikiongezwa. Kituo kikiongezwa gari zitajipanga vizuri, alama tutaziweka sisi wenyewe kama dereva au watu wa soko watahusika kuweka alama za vituo.
Nachonikera mimi barabara yetu mbovu ya Makumbusho hii hapa, tukiingia stendi humu tabu, tukitoka tabu. Ushaona bwana. Kwa hiyo tunaomba turekebishie bwana, kama watusikia viongozi, kama ushuru kila siku tunatoa hapa stendi. Kwa hiyo tunaomba turekebishiwe njia hii tupite vizuri kwa raha bwana. Mimi nimemaliza mkuu.
Swala la ushuru nalo limekuwa kizungumkuti. Pesa wanatozwa wafanyabiashara pamoja na madereva, lakini mazingira yaliyopo ukilinganisha na hali ya kituo hairidhishi. Nakutana na moja ya babalishe ambaye anafanya shughuli ya upishi katika kituo hichi. Hapa anaeleza.
Sasa kereke kama mitaro hii hapo unavyoiona hiyo, maji hayo, barabara mbovu kama hivyo, na mishikaki yetu mizuri hapa, unatakiwa ni mje mle hapa na sisi tupate hela, hata wenyewe tutatengeneza barabara.
Mipango ya uboreshaji wa vituo mbalimbali vya daladala haikuanza jana wala leo, bali ni miaka na miaka, ingawa hadi sasa matunda yaliyopo ni madogo ukilinganisha na mahitaji ya watumiaji.